Pole sana, nimesikia kitu kauli fulani hapo, umefiwa na mke wako. Ni jambo gumu sana. Lakini ni sehemu ya mafanikio yako kwenye maisha yako, kwenye upande huu wa movie.
Yeye amenisaidia sana tu, na ndio maana hata nilivyompoteza nilisikitika, kwa sababu alikuwa mmoja kati ya washauri wangu. Unaweza kuangalia picha muda mwingine anakwambia picha usitafsiri hii mbaya, kwa sababu unajua mtu ukikaa naye anaelewa ile picha jinsi ilivyo, kwamba hii ni mzuri, hii ni mbaya. Muda mwingine hata kama yuko ndani, mimi ninatafsiri studio hapa, si ndio? Anakuja ananiambia hii picha nimeisikiliza, lakini hii haifai, naona hautakuwa kwenye vibe. Umeona? Kweli naiacha. Kwa hiyo alivyonipotea nilisikitika sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na washauri wangu sana. Kabisa yani. Katika hilo ndio maana naomba siku zote watu wote naomba jamani, mumuombee mke wangu alazwe mahali pema.
Pole sana.
Nashukuru.
Okay. Na nyie mlikutana ukiwa kwenye movie huku kwenye huku ama ilikuwa ni maisha yako binafsi mengine tofauti na hii kazi ambayo unaifanya?
Na yeye yeye kwanza mpaka anakuja kujuana na mimi alikuwa hajui kama mimi natafsiri picha.
Ah, okay.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu tu, kuna kazi alikuwa anafanya mahala, kwa hiyo tukakutana sehemu hivi. Siku moja nikamuona amekuja na yeye, akamwambia huyu tunafanya kazi sehemu moja, anaitwa fulani hivi mpaka hapa. Nikamwambia hilo jina mbona la Kiswahili sana, tumbadilishe. Alikuwa anaitwa Asha. Nikamwambia sasa Asha ukiweka Aisha inakuwa inapendeza, tukampa Aisha Khan. Umeona eh?
India kabisa.
Kwa ile Aisha Khan mwenyewe sasa, mbona jamaa ananipenda na Kihindi?
Mtoto wa India kabisa.
Huyu nani? Ndio huyo jamaa akamwambia huyu anaitwa Juma Khan, anatafsiri picha. Mimi yeye hajawahi kuangalia picha hata siku moja. Ajuage yani picha. Yaani yeye ukimwambia mambo ya muziki ndo anaelewa. Umeona? Basi mimi nikamwambia mimi nimekuelewa bwana hivi na hivi mpaka hapa. Sasa alivyokuwa anakuja, amekuja nyumbani, anakuta mimi natafsiri picha. Akaniambia kumbe ndo kazi yako. Nikamwambia eh, kazikuta picha kibao. Kaanza kuangalia. Akanielewa, akaniambia kumbe kazi yake ndo hii. Hivyo yani.
Tumezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya mahusiano, lakini pia ni Muhindi wa Kusini tunajua, kwa sababu pia unatafsiri movie za Hindi, lakini pia unapenda sana Hindi, lakini pia unapenda sana pisi za Hindi. Umesema. Na kuna swali kidogo la kuzushi naweza nikakuuliza. Tunajua alikuwa mke wako ameondoka mbele ya haki, lakini kati ya kufiwa, kuachwa, sijui na nini tena? Kufiwa na kufiwa, kuacha ama kuachwa ama kuachana.
Kuachwa au kuachana.
Wewe wako hapo kipi ambacho ni afadhali kidogo?
Ni bora kufiwa kabisa, sio kuachwa. Yaani katika vitu ambavyo mimi sasa hivi na enjoy ni kufiwa. Kwa sababu nilikuwa na mawazo mke wangu amefariki, siwezi kumuona tena. Hata mimi nikifanya chochote hakuna mtu anasikia. Yaani kama mke wangu hivi. Si unajua ile? Maana unaweza kupita sehemu sio upata hivi ukapata ukaongea na mwanamke sio nini. Umeona? Yeye anasikia mtakuja mgombane. Lakini sasa hivi mimi napita popote nafanya lolote, umeona? Na hata yeye mwenyewe simwazii kwamba labda ameondoka nyumbani atakuwa ameenda huko labda kwa mwanaume. Kwa hiyo ndio maana siku zote mtu akiniuliza, hata meneja wangu mwenyewe naambia bora kufiwa kuliko kuacha au kuachana. Kwa sababu kuachana huyu mtu yupo.
Umeona tunapendeza.
Utamwanza kumwambia mbaya sasa. Kama bora akonde. Hivi na hivi, si kitu gani, umeona? Lakini akifa hamna shetani atanichukua huko. Ndio aisha kufa. Yaani mimi siwezi kumwekea wivu shetani wala jini. Si umeelewa? Yaani katika vitu vyote mimi ninavyoshukuru. Yaani baadaye nikipata mke naye afe tu. Lakini sio kuachana.
Kwa hiyo wewe hutaki ex kabisa.
Aweza kuachana? Sipendi kabisa. Yaani bora mtu afe kabisa. Ili nijue moja nimekosa basi. Sababu sina wivu na shetani wala jini au malaika. Yesu ameenda kwa Mungu. Mungu haowi.
Kwa hiyo ex, yani ukiona ex, yani ex wako anatembea hivi, yani hali moyo ukai.
Mimi ni mtu ambaye nimeoa sana. Alafu mimi sijawahi kukaa iko hivi. Mimi ni mwanaume ambaye nimepitia changamoto sana za mahusiano. Najua. Umeona? Mimi nimetoka na mwanamke kusini, mke wangu kabisa nimeoa. Nimezaa naye mtoto mmoja. Mimi nina watoto watano, lakini kila mtoto na mamake.
Umeona? Na naoa mwanamke anaondoka. Naoa tena mwanamke tunazinguana anaondoka. Lakini bahati akishaondoka mimi sikai tena ule mtaa. Naondoka zangu. Kwa sababu najua nitamuona. Hilo ndo sitaki. Nitaumia.
Na namba unafuta kabisa.
Namba siwezi kufuta kwa sababu kama nimezaa naye manake ana mahitaji ya mtoto. Umeona? Sasa kumtumia hela sio tatizo kuliko kumuona. Umeona? Bora yeye asikie unakaa na mtu alafu maisha yanaenda vizuri kama hivi ambavyo naishi na maisha yangu mambo yanaenda, akisikia na I say kumbe jamaa sasa ameimprove hivyo. Umeona? Itamuuma yeye. Lakini mimi sitaki kumuona. Lakini huyu aliyofariki sina mawazo naye tena kwa sababu ameshafariki. Kwa hiyo siumii kwamba yuko wapi, anafanya nini huko, na wala yeye haumii kwa sababu yeye huko ndo aliko, hajui chochote kinachoendelea. Atajua yeye huko anakokaa na Mungu wake.